Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge, Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, naomba kutoa hoja kwamba Bunge lako tukufu sasa likubali kupokea taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti wa mwaka 2023/24, kujadili kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka 2024/25. Aidha, naomba hotuba yangu yote nitakayowasilisha ipokelewe na kutambuliwa kama kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima na kuniwezesha kuwasilisha hotuba yangu katika bunge hili tukufu. Natumia fursa hii kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendelea kuniamini kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Aidha, nampongeza kuendelea kuliongoza taifa letu vyema, ikiwa ni pamoja na kusimamia amani, usalama, utulivu na mshikamano nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongeza na kuwashukuru viongozi wote wa kitaifa kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza majukumu yake na miongozo anayonipa katika kuongoza wizara hii ya mambo ya ndani ya nchi. Viongozi hao ni pamoja na Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mashaka Biteko, Mbunge, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninampongeza Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa uteuzi huo uliofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 30 Agosti mwaka 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumshukuru Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge ya Afrika Duniani kwa kuchaguliwa kwake kuwa Rais wa IPU. Ni heshima kwa taifa letu na wanawake wote duniani. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika, pamoja na wewe na wenyeviti wote wa Bunge kwa kusaidia kuliongoza vyema bunge letu tukufu kwa ushirikiano mnaoendelea kutoa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi katika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, natumia fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge na waheshimiwa wabunge wote. Aidha, namshukuru kwa dhati Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, mbunge wa jimbo la Namtumbo, na makamu mwenyekiti wetu wa kamati ya bunge ya NUU, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Vincent Paul Mbogo, na wabunge wote wajumbe wa kamati hii ya NUU kwa ushirikiano ambao wanaendelea kutupa. Kamati imechambua kwa kina makadirio na mapato ya matumizi ya wizara na kutoa ushauri uliosaidia kuboresha bajeti kwa mwaka 2024/25 na utendaji wa wizara kwa ujumla. Kwa hakika najiona kuwa mwenye bahati kubwa sana kuwa sehemu ya kamati hii makini kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara nyingine namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufanya uteuzi wa naibu waziri na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Tarehe 31 Machi mwaka 24 alimteua Mheshimiwa Daniel Bana Siro, mbunge, kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Pia tarehe 15 Machi mwaka 2024 Mheshimiwa Rais alimteua ndugu Ali Senga Gugu kuwa katibu mkuu wa wizara hii. Kwa niaba ya watumishi wote wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ninawapongeza kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Rais katika nafasi hizo. Katika muda mfupi wakiwa katika dhamana za uongozi wao waliopewa, wameonyesha ushirikiano na umahiri mkubwa uliowezesha kuharakisha utekelezaji wa majukumu ya wizara. Aidha, nashukuru Mheshimiwa Jumanne Sagini, mbunge na naibu waziri wa Katiba na Sheria, ndugu Kaspar Mmuya, katibu tawala mkoa wa Dodoma, kwa mchango wao mkubwa waliotoa uliosaidia kuweka misingi ya mafanikio ya wizara tunaendelea kujivunia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongeza Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi IGP Camillus Wambura, Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka na Kamishna Jenerali wa Zimamoto John William Masunga pamoja na Kamishna wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala kwa kutunukiwa nishati ya miaka 60, nishani ya miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 24 Aprili mwaka 2024. Pia nawapongeza maafisa wa vyombo vya ulinzi na usalama waliotunukiwa nishati hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naomba nitumie nafasi hii kutoa pole kwa Mheshimiwa Rais, Bunge na wanafamilia na wananchi kwa ujumla kwa msiba mkubwa uliotokea hapa nchini, ikiwemo msiba wa Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Ali Hassan Mwinyi aliyefariki tarehe 29 mwezi Februari mwaka 24. Aidha, nchi yetu pia ilipata msiba wa Waziri Mkuu mstaafu hayati Edward Lowassa aliyefariki dunia tarehe 10 Februari mwaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa pole kwako na kwa bunge lako tukufu kufuatia kifo cha hayati Francis Leonard Mtega aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbarali aliyefariki tarehe 1 Julai 2023 na kifo cha hayati Ahmed Yahya Bawakil aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kwahani Zanzibar kutokana na majanga mbalimbali ikiwemo mafuriko yaliyotokea katika baadhi ya maeneo nchini pamoja na maporomoko ya udongo yaliyotokea katika wilaya ya Hanang mkoani Manyara na eneo la Gombe wilaya ya Mbeya mjini mkoa wa Mbeya. Vile vile natoa pole kwa askari wote waliopoteza maisha na walioumia wakati wakitekeleza majukumu yao. Eleza msiba wa baba yangu mzazi hayati Mzee Masauni Yusuf Masauni aliyefariki dunia tarehe 23 Februari mwaka 2024. Tunaombea Mwenyezi Mungu marehemu wote azilaze roho zao pema peponi. Amen. Taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka 2023/24 na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka 2024/25. Upandishwaji wa vyeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia Julai mwaka 2023 hadi Aprili mwaka 2024, Wizara imewapandisha vyeo jumla ya watumishi 9397 katika ngazi mbalimbali za uongozi. Hali hiyo imeongeza morali ya utendaji kazi wa watumishi hao. Katika mwaka 2024/25, Wizara itawapandisha vyeo jumla ya watumishi 26,876. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa pongezi nyingi sana na shukurani za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa upandishaji vyeo hivi huu wa kihistoria kabisa wa vyombo vya usalama vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Aidha, kwa kuzingatia jinsia, miongoni mwa waliopandisha vyeo ni manaibu wa kamishna wa polisi 7 ambao ni wanawake. Upandishaji vyeo wa aina hii ni wa kwanza kutokea katika historia ya nchi yetu. Ajira na mafunzo kwa askari na watumishi raia. Mheshimiwa Spika, napenda nimshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuipatia wizara na vyombo vya usalama ajira. Hii ni kuendelea kuimarisha usalama wa watu na mali zao. Katika kipindi cha kuanzia Julai 2023 hadi Aprili mwaka 2024, Wizara imeajiri jumla ya watumishi 8,542. Kati ya mwaka 2024-2025, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inatarajia kuajiri jumla ya watumishi 4,887. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuongeza ufanisi katika utendaji kazi wa wizara, mafunzo ya kuwajengea uwezo yametolewa kwa maafisa na askari wa watumishi raia 11,167. Katika mwaka 2024-2025, Wizara imepanga kuendelea kutoa mafunzo kwa watumishi 10,640. Mapitio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka 2023-2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2023-2024 Wizara iliidhinisha bajeti ya jumla ya shilingi trilioni 1.29 hadi kufikia mwezi Aprili mwaka 2024, jumla ya shilingi trilioni 1.06 zimepokelewa, ambayo ni sawa na asilimia 83 ya bajeti yote iliyoidhinishwa na Bunge. Aidha, jumla ya shilingi milioni 303 zimekusanywa kama ni maduhuli ya serikali sawa na asilimia 77 ya lengo kwa mwaka 2023/24. Maeneo ya kipaumbele katika bajeti mwaka 2024-2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2024-2025 Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi itatekeleza maeneo 6 ya kipaumbele kama ifuatavyo. Kwanza, kuendelea kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Pili, kukamilisha kuendelea na kuanza ujenzi wa ofisi, vituo na makazi ya askari. Tatu, kuongeza vitendea kazi vya kisasa katika kutoa huduma ikiwemo magari, pikipiki, boti na helikopta. Nne, kuanza utekelezaji wa miradi ya kimkakati ikiwemo mradi wa miji salama Safer Cities, mradi wa ukaguzi wa magari wa lazima Mandatory Vehicle Inspection, mradi wa udhibiti wa barabara kuu Highway Road Patrol. Tano, kuimarisha mifumo ya matumizi ya TEHAMA katika utoaji huduma na ukusanyaji wa maduhuli ya serikali. Na sita, kutumia nishati safi kwenye magereza, kambi za wakimbizi na vyuo vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ikiwa ni utekelezaji wa mikakati ya kitaifa ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajibu wa Jeshi la Polisi ni kuhakikisha ulinzi wa raia na mali zao unaimarika na amani inatawala nchini ili kuwezesha wananchi kufanya kazi zao za kiuchumi na kijamii. Katika kutekeleza wajibu huo, Jeshi la Polisi hushirikiana na jamii na wadau wengine ili kuhakikisha uhalifu wa aina zote unadhibitiwa. Ushirikiano huu umewezesha nchi yetu kuendelea kuwa katika hali ya amani na utulivu. Katika kipindi cha Julai 23, 24 hadi 23 hadi Aprili 24, makosa makubwa ya jinai yaliyoripotiwa katika vituo vya polisi yamepungua kutoka makosa 45,485 hadi kufikia 43,146, sawa na asilimia 5 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka 2023 22-23. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhalifu umepungua kutokana na Jeshi la Polisi kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kufanya doria, misako na operesheni za kubaini, kuzuia, kutanzua na kupambana na uhalifu katika maeneo ya mijini pamoja na vijijini, barabara kuu na mipakani. Aidha, elimu kwa umma ya utekelezaji wa dhana ya ulinzi shirikishi katika kudhibiti uhalifu inaendelea kutolewa. Mikakati ya kuharakisha upelelezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi wanaendelea kutekeleza agizo la kukamilisha upelelezi kabla ya kumkamata mtuhumiwa.
Watuhumiwa hao ni ambao makosa yao yanadhaminika kwa mujibu wa sheria. Kwa wale ambao upelelezi umekamilika, wanafikishwa mahakamani kwa wakati. Aidha, mafunzo ya ukaguzi kwa vitendo umefanyika kwa wapelelezi 2453 katika mikoa yote. Pia ukaguzi wa pamoja na Kurugenzi ya Upelelezi wa Makosa ya Jinai TAKUKURU na Ofisi ya Mwendesha Mashtaka wa Serikali umefanyika katika mikoa 35 ya kipolisi. Hali ya usalama barabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Aprili mwaka 2024, jumla ya matukio ya usalama barabarani 1463 yaliripotiwa ikilinganishwa na matukio 1283 yaliyoripotiwa kipindi kama hicho mwaka 2022-2023. Hivyo matukio 180 yameongezeka, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 12. Miongoni mwa sababu za ongezeko la ajali barabarani ni pamoja na mwendokasi, uzembe watumiaji wa barabara, uzembe wa watumiaji wa barabara, ubovu wa miundombinu ya barabara na uchakavu wa vyombo vya moto. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua zilizochukuliwa na Jeshi la Polisi katika kudhibiti ajali za barabarani ni udhibiti wa madereva wa magari ya abiria na mizigo, kuhakiki leseni zao na vyuo vinavyotoa mafunzo ya udereva na kutoa elimu kwa umma kuhusu matumizi sahihi ya barabara. Mikakati mingine ni kuongeza doria ya masafa katika barabara kuu. Aidha, Jeshi la Polisi limepokea magari 43 yatakayotumika kufanya doria kwenye barabara kuu na kuyasambaza katika mikoa mbalimbali ya kipolisi, ikiwa ni miongoni mwa hatua za utekelezaji wa mikakati hiyo. Programu ya Polisi Jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kauli mbiu ya Polisi Jamii na ulinzi na usalama wetu, elimu ya uhamasishaji juu ya masuala ya usalama na uzalendo kwa taifa imeendelea kutolewa. Elimu hiyo imetolewa katika shule za msingi, sekondari, nyumba za ibada na vituo vya bodaboda kupitia maafisa wa polisi jamii na askari waliopo kwenye kata zote 3956 na shehia zote 388. Nachukua fursa hii kuwapongeza askari kata wanaotekeleza majukumu yao kwa moyo wa kujituma na ubunifu wa hali ya juu kote nchi nzima. Kwa niaba yao leo tuendelea utaratibu wetu tuliojitolea wa kuwatambulisha mbele yenu na kuwapongeza pamoja na kuwazawadia askari kata waliofanya vizuri zaidi kwa mwaka huu. Upatikanaji wa vitendea kazi kwa Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi Machi 2024 Jeshi la Polisi limepokea magari 44 aina GWM kati ya magari 200 ambayo yanatarajiwa kupokelewa. Magari 156 yaliyobaki yanatarajiwa kuingia nchini wakati wowote. Vile vile Mheshimiwa Rais ameridhia Jeshi la Polisi kupatiwa shilingi bilioni 72 kwa ajili ya kununua magari ya polisi kuanzia ngazi ya taifa hadi vituo vya polisi. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 15 zimeshapokelewa na taratibu za ununuzi zinaendelea kwa ajili ya kununua magari 147 ya makamanda ya polisi wa mkoa na wakuu wa polisi wa wilaya zote nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 23/24 shilingi bilioni 11.6 zimepokelewa kwa ajili ya ununuzi wa boti 10 za kufanya doria maeneo ya bahari na maziwa yote nchini, piki 19 za kuongoza msafara ya viongozi na magari 24 ambapo mzabuni ameshapatikana. Katika mwaka 2024/25 jumla ya shilingi bilioni 36 zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa magari 181. Aidha, shilingi bilioni 118.1 zimetengwa ili kununua vifaa mbalimbali vya kijeshi, ujenzi wa nyumba za makazi, ofisi na vituo vya polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Aprili mwaka 2024 Jeshi la Polisi limekamilisha miradi 15 ya ujenzi. Miradi iliyokamilika inahusisha ujenzi wa ofisi za makamanda wa mikoa, ujenzi wa vituo vya polisi na nyumba za makazi ya askari polisi kama ilivyoonyeshwa katika ukurasa wa 20, na miradi inayoendelea imeonyeshwa katika ukurasa wa 21 hadi 22 kwenye kitabu cha hotuba yangu ambayo inajumuisha miradi inayotekelezwa kupitia mfuko wa tuzo na tozo wa Jeshi la Polisi. Miradi ya kipaumbele ya Jeshi la Polisi katika mwaka 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imekamilisha andiko la mradi wa ujenzi wa vituo vya polisi daraja C ngazi ya kata. Utekelezaji wake utaanza katika mwaka wa fedha 2024/25 ambapo Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mamlaka ya serikali za mitaa zitajenga vituo vipya vya polisi kata 12 na kukamilisha ujenzi wa vituo vya polisi kata 77 vilivyoanza kujengwa kwa nguvu za wananchi. Natumia fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa maelekezo haya ambayo yatasaidia kuongeza kasi ya ujenzi wa vituo vya polisi kata katika mikoa yote. Miradi mingine inayotekelezwa katika mwaka 2025 ni kama ilivyoonyeshwa katika ukurasa wa 25 na 26 wa kitabu cha hotuba yangu ya bajeti. Kuboresha mifumo ya TEHAMA. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwa kutumia wataalamu wa ndani ya nchi, Jeshi la Polisi limetengeneza mfumo wa kielektroniki utakaounganishwa na taasisi za haki jinai, Case File Management Information System. Hadi kufikia Aprili mwaka 2024, vituo vikuu vya polisi, Central Police Stations, katika mikoa 25 viliunganishwa kwenye mkongo wa taifa, vinasomana na mfumo wa kielektroniki na vituo vya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na mahakama. Kazi ya kuunganisha mikoa mingine inaendelea. Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kuchukua hatua kwa lengo la kuimarisha usalama wa miji na majiji ili kuchochea shughuli za uwekezaji, utalii na ufanyaji wa biashara kwenye wananchi na wageni. Hatua hizo ni pamoja na kutekeleza miradi ya kimkakati kama ifuatavyo. Mradi wa kwanza ni mradi wa miji salama ama Safer Cities. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu una lengo la kuboresha mfumo wa usalama iliyopo nchini kwa kutumia teknolojia za kisasa. Mradi utaanza kutekelezwa mwaka 2024-2025 katika majiji kwa kuanzia na majiji ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma na Mwanza, ambapo jumla ya kamera 6500 zenye teknolojia ya akili bandia, Artificial Intelligence Technology, zinatarajiwa kufungwa katika maeneo mbalimbali. Mkataba wa kibiashara kati ya Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Polisi na mkandarasi tayari umeshasainiwa. Utekelezaji wa mradi utaanza baada ya kusainiwa kwa mkataba wa mkopo wa dola za Marekani milioni 145 kutoka serikali ya Falme za Kiarabu. Mradi wa pili ni mradi wa ukaguzi wa magari wa lazima. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu una lengo la kutumia teknolojia za kisasa na kupunguza ajali za barabarani zinazochangiwa na ubovu wa vyombo vya moto na kuongeza ufanisi na kulifanya jeshi la polisi kuwa la kisasa na lenye kutoa huduma bora kwa wananchi. Mradi huu utaanza kutekelezwa baada ya taratibu za kumpata mbia kukamilika. Mradi huu ni wa miaka mitano utatekelezwa. Mradi huu wa miaka mitano una thamani ya shilingi milioni dola za Kimarekani milioni 112, sawa na takriban shilingi za Kitanzania bilioni 286.16. Mradi huu utatekelezwa kwa njia ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Mradi wa udhibiti wa barabara kuu, Highway Road Patrol. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na ongezeko la ajali barabarani, utafiti umefanyika na kubainisha maeneo yenye changamoto kubwa ikiwemo barabara kuu, kwa mfano barabara ya Dar es Salaam Dodoma. Taarifa za upembuzi yakinifu za mradi imeshawasilishwa katika kituo na kupitishwa katika kituo cha PPP Wizara ya Fedha na Mipango kwa ajili ya uchambuzi pamoja na steering committee ya Wizara ya Fedha inayojumuisha makatibu wakuu wa wizara mbalimbali. Andiko hilo limepitishwa na mradi unatarajiwa kutekelezwa na Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Polisi kwa njia ya ubia kwa kushirikiana na sekta binafsi, ambapo utawezesha kufungwa vile vile kwa kamera katika maeneo mbalimbali ili kufuatilia mienendo ya madereva kwenye barabara kuu, kutoa taarifa za hali ya usalama wa barabara kwa watumiaji na kuwawezesha kuchukua tahadhari. Jeshi la Magereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka 2024, jumla ya wafungwa na mahabusu 27,461 walikuwepo katika magereza yote nchini. Idadi hii ni sawa na asilimia 91.8 ya uwezo wa magereza kuhifadhi wafungwa na mahabusu ambao ni 29,902. Hii ni hatua kubwa iliyofikiwa na serikali ikilinganishwa na kipindi cha miaka mitano iliyopita, ambapo mwaka 2019-20 kulikuwa na jumla ya wafungwa na mahabusu 38,501. Kupungua kwa msongamano wa magerezani kumechangiwa na hatua zifuatazo. Kwanza, matumizi ya adhabu mbadala. Jumla ya wafungwa 621 walitolewa magerezani kupitia utaratibu wa kifungo cha nje EML, na wafungwa 93 waliachiwa huru kupitia huduma ya parole. Pili, msamaha kwa wafungwa. Wizara inamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa msamaha kwa jumla ya wafungwa 3326 walioachiwa huru katika siku za maadhimisho ya sherehe za kitaifa. Tatu, ushirikiano na taasisi za haki jinai. Wizara inaendelea kufanya maboresho ya mfumo wa haki jinai ambapo watuhumiwa ambao upelelezi haujakamilika na makosa yao yanadhamilika hukaa nje ya magereza kwa dhamana. Nne, huduma ya uangalizi wa wafungwa wa vifungo vya nje. Wafungwa 2675 walihukumiwa kutumikia adhabu zao kwenye jamii. Hatua hii Pia imewezesha serikali kuokoa jumla ya shilingi bilioni 3.6 ambazo zingetumika kuwahudumia kwa chakula wafungwa kama wangeendelea kukaa magerezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 24/25 shilingi bilioni 1 zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kisasa vya upekuzi magerezani. Vifaa hivyo vitafungwa kwa kuanzia na magereza matano ambayo ni gereza la Karanga Kilimanjaro, gereza la Maweni lililopo Tanga, gereza la Lulungu lililopo Mtwara na gereza la Uyui lililopo Tabora na la Ruanda lililopo Mbeya. Huduma za urekebu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, maboresho ya programu za urekebu hususan mitaala ya mafunzo kwa jeshi la magereza ni maelekezo mahsusi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania. Kazi ya kuboresha mitaala ya mafunzo kwa vyuo vya magereza imefanyika kwa kushirikiana na NACTVET, taasisi ya elimu ya watu wazima na chuo cha ustawi wa jamii. Rasimu ya mitaala hiyo imewasilishwa NACTVET kwa ajili ya kupata idhini ya matumizi. Mitaala hiyo itaanza kutumika katika vyuo vya jeshi la magereza kwa mwaka 2024/25. Matumizi ya nishati safi magerezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jeshi la Magereza linatekeleza mikakati ya nishati safi na hadi kufikia Aprili mwaka 2024 shilingi milioni 390.1 zimepokelewa kwa ajili ya kujenga mifumo ya biogas katika magereza Kimbiji na Wazo Hill, Dar es Salaam pamoja na Ngara Kagera. Ununuzi wa vifaa kwa ajili ya ujenzi wa mfumo hiyo unaendelea na umepangwa kukamilika mwezi Julai 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza mkakati huo, Jeshi la Magereza linashirikiana na taasisi mbalimbali. Kupitia ushirikiano huo, Kampuni ya Taifa Gesi imefunga mfumo wa gesi ya LPG katika magereza ya Ukonga Dar es Salaam, Butimba Mwanza, ambapo ipo katika hatua za majaribio. Aidha, programu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia ya miaka mitatu 2023/24 hadi 25/26 itakayogharimu shilingi bilioni 35.44 imeandaliwa na itatekelezwa kwa kushirikiana na REA. Utekelezaji unafanyika katika vituo 211 vya magereza vinavyohusisha magereza 129, kambi za magereza 47 na vituo 4 na ofisi za magereza 31. Shirika la Magereza SHIMA. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara imefanya maboresho ya kimkakati na kiutendaji ya shirika la magereza ili kujiendesha kibiashara. Maboresho hayo yamesaidia shirika kutoka kwenye faida ya shilingi milioni 162 mwaka 21/22 hadi kufikia faida ya shilingi bilioni 3.7 mwaka 22/23. Aidha, shirika limeongeza eneo la kilimo kutoka ekari 5385 mwaka 22/23 hadi kufikia ekari 7400 katika msimu wa kilimo wa mwaka 23/24 ambalo ni ongezeko la asilimia 45. Shughuli za viwanda na ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika linatekeleza mradi ifuatayo: ujenzi wa miundombinu ya kiwanda cha kuchakata bidhaa za ngozi cha Kilimanjaro International Leather Company Limited chenye thamani ya shilingi bilioni 3.6 ambayo imefikia asilimia 94 na umepangwa kukamilika Julai 2024. Ujenzi wa majengo ya ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Iringa wenye thamani ya shilingi bilioni 1.4 umefikia asilimia 75. Na ujenzi wa majengo ya halmashauri ya manispaa ya Singida wenye thamani ya shilingi milioni 354.3 ambao umefikia asilimia 85. Miradi miwili imepangwa kukamilika ifikapo Juni mwaka 2024. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeendelea kuimarisha usalama wa watu na mali zao, ambapo hadi kufikia Aprili mwaka 2024 limezima mioto na kufanya uokoaji katika matukio 2756 kwa ushirikiano na wadau. Aidha, ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto ulifanyika kwenye maeneo 54,064 na ramani ya majengo 2134 zimeidhinishwa. Baada ya kukidhi vigezo vya kinga na tahadhari ya moto, jumla ya shilingi bilioni 9.9 zimekusanywa kutokana na shughuli hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile vikundi 14 vya wazimamoto wa kujitolea vimeanzishwa vyenye wanachama 178 katika mikoa ya Katavi, Morogoro, Mtwara, Mwanza na Tanga. Vikundi hivyo vinasaidia katika utoaji wa elimu na kushiriki kwenye uokoaji pindi majanga yanapotokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuboresha huduma za zimamoto na uokoaji nchini, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limepokea magari 28. Kati ya hayo magari 15 ni kwa ajili ya shughuli ya utawala na ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya moto, na magari 12 ya kuzima moto na uokoaji yaliyonunuliwa kupitia mkopo wa masharti nafuu uliotolewa na serikali ya Austria na gari moja la uokoaji msaada kutoka serikali ya Ujerumani. Aidha, halmashauri ya mji wa Tunduma imenunua gari moja la kuzima moto. Naipongeza halmashauri ya mji wa Tunduma kwa jitihada hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia shilingi bilioni 1.8 zimepokelewa kwa ajili ya ununuzi wa magari 11 ya utawala na ukaguzi. Magari hayo yatapokelewa katika mwaka 2024/25. Aidha, katika mwaka 24/25 shilingi bilioni 1.4 zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa magari 9 ya utawala na ukaguzi na shilingi milioni 500 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kuzima moto na uokoaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekamilisha taratibu za upatikanaji wa mkopo wa masharti nafuu wenye thamani ya dola za Marekani milioni 95 uliosainiwa tarehe 15 Februari mwaka 2024 kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Falme za Kiarabu. Aidha, serikali imechangia dola za Marekani milioni 5 sawa na asilimia 5 ya gharama za mradi huo. Hivyo ununuzi wote utagharimu jumla ya dola za Marekani milioni 100. Kupitia mkopo husika, vitendea kazi vya kisasa vitapokelewa katika awamu 4 kwa miaka miwili kuanzia mwaka 24/25 hadi mwaka 25/26. Vitendea kazi hivyo ni pamoja na magari 150 ya kuzima moto na uokoaji, magari 40 ya kubebea wagonjwa, boti 23, command cars 30, mobile workshop 6, magari matatu ya kuzima moto na kemikali, helikopta moja, vifaa vya mawasiliano vya kuzima moto na uokoaji, uboreshaji wa makazi ya askari na vituo vya kuzima moto na uokoaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limekamilisha ujenzi wa majengo 6 ya makazi ya kuishi familia 60 ya askari katika eneo la Kikombo jijini Dodoma. Katika mwaka 24/25 shilingi bilioni 2.5 zimetengwa kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa majengo mawili yenye uwezo wa kuishi familia 20 na za askari katika eneo hilo. Aidha, shilingi bilioni 2.6 zilitumika kukamilisha ujenzi wa vituo 7 vya zimamoto na uokoaji katika mikoa ya Geita, Kagera, Katavi, Manyara, Njombe, Simiyu na Songwe. Na shilingi milioni 236.5 zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa viwanja vya ujenzi wa makazi ya askari na vituo vya zimamoto na uokoaji. Shilingi milioni 150 zimetengwa kwa ajili ya matengenezo ya fire hydrants 140. Idara ya Uhamiaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Julai 2023 hadi kufikia Aprili 2024, jumla ya wageni 1,695,350 waliingia nchini ikilinganishwa na wageni 1,143,645 walioingia nchini katika kipindi kama hicho mwaka 22/23. Hili ni ongezeko la wageni 557,705 ambao ni sawa na asilimia 48. Kuongezeka kwa wageni kumetokana na jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuvutia wawekezaji, utalii, biashara na shughuli nyingine za kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Aprili 24, jumla ya vibali vya ukaazi 18,813 vilitolewa. Katika kuongeza wigo wa uwekezaji kwenye miradi mikubwa ya makazi na kurahisisha ukaazi wa wageni katika makazi yayo, kanuni ya uhamiaji ya mwaka 97 zimefanyiwa marekebisho kupitia tangazo la serikali namba 428 la 2023. Marekebisho hayo yameweka vibali vipya vya ukazi daraja la C11 kwa wanaotaka kununua nyumba za miradi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia hotuba yangu ya bajeti ya mwaka 23/24 ilitangaza kuondolewa kwa nchi ya Ethiopia katika orodha ya nchi zinazohitaji visa rejea. Kufuatia uamuzi huo, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwa kuanzia Julai 23 hadi Aprili 24, jumla ya Waethiopia 3569 waliingia nchini kupitia vituo rasmi na 3531 walitoka ikilinganishwa na Waethiopia 2290 walioingia nchini na 2364 waliotoka katika kipindi kama hicho mwaka 22/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya hatua hiyo ya serikali ni pamoja na kukusanya kwa mapato ya dola za Marekani 173,450 ambayo ni sawa na takriban bilioni 456 kutokana na huduma za visa na kuokoa shilingi bilioni 8.5 ambazo zingetumika kwa gharama za chakula kwa wafunga raia wa Ethiopia, kupungua kwa wahamiaji haramu, kupunguza msongamano magerezani ambapo kwa sasa raia wa Ethiopia waliopo magerezani ni 577 ikilinganishwa na 1205 waliokuwepo magerezani mwaka 22/23. Miradi ya maendeleo inayotekelezwa na idara ya uhamiaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Aprili mwaka 2024, idara ya uhamiaji imepokea jumla ya shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizi shilingi milioni 200.2 ni kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya uhamiaji mkoa wa Mtwara ambapo umefikia asilimia 89. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 24/25 Wizara kupitia idara ya uhamiaji itaendelea kuimarisha na kuboresha mfumo wa udhibiti na usimamizi wa uingiaji na utokaji wa watu ili kuhakikisha wanaingia nchini kwa mujibu wa sheria. Aidha, utekelezaji wa miradi ifuatayo utaanza ikiwemo ujenzi wa ofisi ya uhamiaji mkoa wa Songwe, ujenzi wa nyumba za makazi ya maafisa katika eneo la Msalato jijini Dodoma na kuendeleza ujenzi wa makazi ya wakufunzi katika chuo cha Rafael Kubaga Tanga, ambapo jumla ya shilingi bilioni 2.5 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi huo. Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Mheshimiwa Spika, kuanzia Julai 2023 hadi Aprili 2024 jumla ya vitambulisho 7,698,819 vimezalishwa na hivyo kufanya jumla ya vitambulisho vilivyozalishwa kufikia 20,578,325 ambayo ni sawa na asilimia 99 ya idadi ya namba za utambulisho 20,701,956 zilizozalishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2024/25 bilioni 2.9 zimetengwa kwa ajili ya kusajili na kutambua watu 2,389,290 wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa kila mwananchi mwenye namba ya utambulisho Tanzania bara na Zanzibar anapata kitambulisho cha taifa. Naomba nitoe rai kwa wananchi wote ambao bado hawajachukua vitambulisho vyao vya taifa kufika katika ofisi ya serikali za mtaa walipojiandikisha kwa ajili ya kuvichukua. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi Aprili mwaka 2024 NIDA imeunganisha taasisi 21 katika mfumo wa usajili na utambuzi, hivyo kufanya kuwa taasisi zilizounganishwa kufikia 107. Katika mwaka wa fedha 24/25 jumla ya taasisi 35 za umma na za binafsi zinatarajiwa kuunganishwa katika mfumo huu ili kuwezesha ushirikishanaji wa taarifa na hivyo kuchochea shughuli za kiuchumi na kijamii. Naomba nitumie fursa hii kuhamasisha watoa huduma kujiunga na mfumo wa NIDA ili kuwezesha upatikanaji wa taarifa sahihi za wateja. Taarifa hizo zitasaidia katika utambuzi wa wananchi kabla ya kutoa huduma na hivyo kupunguza udanganyifu, ikiwemo ukwepaji wa kodi, utoaji wa mikopo na usajili wa namba za simu. Huduma kwa wakimbizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Aprili mwaka 2024 Tanzania inahifadhi jumla ya wakimbizi na waomba hifadhi 249,803. Kati yao 160,948 ni wenye asili ya Burundi, 80,257 wana asili ya DRC na 598 ni kutoka mataifa mengine. Waomba hifadhi wapya 3132 walipokelewa kutoka mataifa mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2024/25 Wizara kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama na ulinzi na usalama nchini itaendelea kuimarisha ulinzi na usalama katika kambi za makazi na makazi ya wakimbizi kwa kufanya doria. Aidha, Wizara itaendelea kusimamia huduma zote muhimu zinazotolewa kwa wakimbizi ambapo jumla ya shilingi bilioni 1.7 zimetengwa. Usajili wa jumuiya za kidini na zisizo za kidini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia Julai mwaka 2023 hadi Aprili mwaka 2024 jumla ya jumuiya 213 zilisajiliwa ikilinganishwa na jumla ya jumuiya 371 zilizosajiliwa katika kipindi kama hicho mwaka 22/23. Kati ya hizo jumuiya za kidini 95 na jumuiya zisizo za kidini 118. Aidha, Wizara imeendelea kufuatilia utendaji wa jumuiya zilizosajiliwa, kufanya ukaguzi pamoja na kufanya uhakiki wa jumuiya hizo. Natoa wito kwa watu wote kuhakikisha wanafuata taratibu zote za kisheria katika kusajili jumuiya na kuepuka kuendesha jumuiya zilizosajiliwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 24/25 jumla ya shilingi milioni 880.3 zimetengwa kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za ofisi ya msajili. Wizara itaendelea kuziratibu na kuzisimamia jumuiya za kidini na zisizo za kidini ili ziendelee kushirikiana na serikali katika kudumisha amani, utulivu na usalama nchini. Aidha, wizara inaendelea kuhamasisha viongozi wa jumuiya za kidini kuendelea kuliombea taifa na viongozi wa kitaifa. Nachukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati ya moyo wangu viongozi wa dini kwa kuitikia wito wa mwaliko wa kuhudhuria kwenye tukio hili muhimu. Hii ni ishara ya utayari wa viongozi wa dini na taasisi zake kuendelea kushirikiana na serikali katika kudumisha amani, utulivu na mshikamano wa nchi yetu. Udhibiti wa usafirishaji haramu wa binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara imewaokoa waathirika 184 waliokuwa wakitumikishwa kinyume na sheria. Wahalifu wanne waliokuwa wakijihusisha na usafirishaji haramu wa binadamu walihukumiwa kifungo gerezani na watuhumiwa 11 kesi zao zinaendelea. Aidha, elimu kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu imetolewa kwa wadau 157 ambao ni mahakimu, waendesha mashtaka, polisi, maafisa kazi, maafisa uhamiaji, maafisa ustawi wa jamii na watoa huduma kutoka taasisi zisizo za kiserikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuimarisha udhibiti wa biashara hii haramu ya binadamu katika pande zote za Muungano, Wizara imefungua ofisi ya Secretariat Zanzibar.
Aidha, tarehe 30 Julai mwaka 2023 Wizara ilizindua mtandao wa kupinga usafirishaji haramu wa binadamu. Lengo ni kusaidia jitihada za serikali katika kutoa huduma kwa waathirika wa usafirishaji haramu wa binadamu na kutoa elimu kwa umma. Mtandao huo unaundwa na mashirika 105 yasiyo ya kiserikali kutoka katika mikoa ya Tanzania bara na Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/25 Wizara imetenga jumla ya shilingi bilioni 1.7 kwa ajili ya kazi zifuatazo: kujenga nyumba salama ya kuhifadhi ya muda ya ulinzi kwa waathirika na usafirishaji haramu wa binadamu, kuokoa, kusaidia na kuunganisha waathirika wa usafirishaji haramu wa binadamu na familia zao, kuandaa mpango kazi wa kitaifa wa kuzuia na kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu na kutoa elimu kwa umma. Shukurani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kuwashukuru Mheshimiwa Daniel Sillo, mbunge, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Babati Vijijini, ndugu Ali Sengagugu, katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Dr. Maduhu Kazi, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa kunisaidia kusimamia vyema utekelezaji wa majukumu ya wizara. Vile vile natoa shukurani kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Camillus Wambura, Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka, Kamishna Jenerali wa Zimamoto na Uokoaji John William Masunga, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala. Pia nashukuru wakurugenzi wa taasisi na idara zilizopo chini ya Wizara ya Mambo ya Nchi kwa kazi nzuri ambazo wanafanya katika kuhakikisha uwepo wa amani na utulivu nchini na kuwezesha wananchi kutekeleza shughuli zao za kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia shukurani kwa Mheshimiwa Balozi Hamisi Kagasheki ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya parole, Inspekta Jenerali wa Polisi mstaafu Saidi Ali Mwema, mwenyekiti wa bodi ya Shima, pamoja na wajumbe wote wa bodi hizo kwa kusimamia vyema bodi husika na kuboresha utendaji kazi. Shukrani nyingine nazitoa kwa watumishi wote wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania natoa shukrani za dhati kwa serikali za nchi mbalimbali, mashirika ya Umoja wa Mataifa, taasisi za umma, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, taasisi za dini, vyombo vya habari, wananchi kwa ujumla kwa kuendelea kushirikiana na wizara katika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho na kwa umuhimu wa kipekee, naishukuru sana sana familia yangu, mke wangu Thania Ali Abdullah na watoto wetu Riziki, Asa na Barik, ndugu, marafiki na jamaa kwa kunipa nguvu na moyo wa kutekeleza majukumu yangu katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Aidha, nashukuru na kuwapongeza wananchi wa jimbo la Kikwajuni kwa ushirikiano na imani kubwa wanaendelea kunipa katika majukumu ya jimbo letu na taifa kwa jumla, ambao leo hapa Mheshimiwa Mwenyekiti wamewakilishwa vyema na mabalozi wa Chama cha Mapinduzi waliokuja kuniunga mkono. Nawashukuruni sana. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/25 Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi itaendelea kuimarisha usalama wa watu na mali zao kupitia vyombo vya usalama vilivyopo chini yake. Jukumu hili litatekelezwa kwa kushirikiana na wadau muhimu wakiwemo wananchi katika maeneo yote nchini. Makadirio ya ukusanyaji wa maduhuli kwa mwaka 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/25 Wizara imepanga kukusanya jumla ya shilingi bilioni 403 na milioni 300 kupitia vyanzo mbalimbali. Ili kuhakikisha kiasi hicho cha fedha kinakusanywa, Wizara itaimarisha matumizi ya mifumo ya kielektroniki katika ukusanyaji wa maduhuli, kuimarisha huduma za mtandao katika ofisi za uhamiaji, kuongeza wigo wa matumizi ya mfumo wa uhamiaji mtandao na ununuzi wa vitendea kazi. Maombi ya fedha kwa mwaka 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba bunge lako tukufu liidhinishe bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka 2024/2025 yenye jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 711 milioni 710 laki 987. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 551 milioni 583 laki 381 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Shilingi bilioni 870 milioni 429 laki 138 ni mishahara, na shilingi bilioni 289 milioni 698 laki 468 ni fedha za miradi ya maendeleo. Kati ya fedha za maendeleo shilingi bilioni 285 bilioni 635 laki 968 ni fedha za ndani, na shilingi bilioni 4 milioni 62 laki 5 ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Injinia Hamad Yusufu Masauni.